Ndio tunajua ya kwamba wewe ni Maumau, wewe sio home guard. Nataka tutofautishe kati ya Maumau na home guard. Sasa wewe pigana vita yako, ndio tutofautishe wewe ni Maumau na Ndindi Nyoro ni home guard. Ama Kimani Ichung'wah ni home guard, ama nani wa kina nani hawa Kamau Kuria, Kimani Kuria ni home guard na wewe ni Maumau. Fight for Kenyans. Ala, haya point nyingine yenye nakuja hapa, Natembeya. Natembeya unatishwa na huyu jamaa anaitwa huyu mbunge wa Kimilili.
Sasa Chris anaweza
Huyu mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, wewe chunga maisha yako sana.
Didmus, Didmus.
Wewe ndio tunakuangalia na unasema tunataka ukuwe gavana Bungoma.
wewe unaangalia Didmus.
Na unashambulia Natembeya. Na Natembeya ndio macho ya Bungoma na Kakamega kwa jumla. Wachana na Natembeya kuanzia leo. Niangalie vizuri Didmus Barasa, uliua mtu na ukaenda ukaonga ukatoka. Mara hii tunakuambia Didmus Barasa, wachana na Natembeya. Natembeya ndio macho ya Waluhya wote, ndio tunataka tuweke pale akuwe kama kijana wa Malwa. Nakwambia leo peupe, wachana na Natembeya. Natembeya ndio tunasema, tunaambia Wetangula tawe, tunatoa Wetangula Bungoma, tunatoa Mudavadi Kakamega na tunaweka Natembeya, anatembea kule, anatembea free bila kupingamizi yoyote. Na nimekuambia peupe, nikimalizia ninasema ya kwamba Kenya yetu wananchi au watu wakipika yes kwa hiyo bill, tunaandaa maandamano ya kawaida sisi.
Amemaliza.
Constitution yetu inatuambia kwamba tuende tudai haki yetu sisi wenyewe.
Sasa unakimbia over 1 hour
Sovereignty of Kenya belongs to us and we are coming to the Parliament of Kenya to demand, sio kupembeleza. We come to demand our sovereignty. Sio we delegated our sovereignty to MPs, to senators, but they have fallen us down. So when you will pass that bill, we shall come and take.
Si unakimbia unakuwa
We shall come and take our sovereignty from you. Not we cannot be silent until 2027, but we shall come soon.
utakuwa celeb.
We are going to come soon so that we can take our sovereign power from you. Nimemaliza, kuja uongee.